That goes around poaching and forcefully harvesting people's cane.
We need to come up with recommendations so that the importation of sugar should not be done by the sugar millers.
We would champion for the establishment of a publicly owned company to import sugar.
The Kenya Sugar Board is supposed to be reinstated. We need to see a sugar packaging, production, and so many other things regulated at one point.
There is no way a country can be able to neglect a seed carrier and we expect to thrive. We must fight, protect, and continue to fight for the boy child.
Utendakazi wa bandari kuregeshwa bila vijana kuajiriwa, bila vijana kupata tenda, itakuwa haina maana yote.
Rais wetu aweze kutilia mkazo hili neno la vijana kupata ajira pale poti na katika zile kampuni zingine ambazo ziko katika hii area yetu ya pwani.
Tunataka umoja, tunataka upendo. Ile muda tumepoteza kwa siasa, kwa maandamano, kwa kurushiana mawe na nini, hiyo ni kipindi kisahaulike. Maongezi waongee vizuri, kuwe na utulivu, tujenge taifa, mwananchi wa chini akose kuumia.
Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5, utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM.
Kile ambacho ametoka akakifanya juzi ni kitendo cha kulaaniwa na kusema ni kitendo ambacho hakifanani na maneno yake, kwa sababu inclusivity haiwezi kuwa ni yeye tu kutaka kuingia ama kupenya penya katika serikali na isiwe si mtu mwingine yoyote.
Mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini, si huyo ndio ya kufukuzwa?
Haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa tuyaache, sababu ni kujifanya tu, ile hali mtu anajitakia yeye mwenyewe, hataki wale viongozi wengine ambao wamechaguliwa waweze kunufaika na wanufaishe wananchi ambao waliwachagua.
Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion.
Gharama ya maisha imepanda sana. Bei ya unga iko wapi?
Huyu kitendawili historia yake ni mbaya.
Bei ya mafuta ya kupika, petroli.
Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba, lakini nimepanga hiyo ikulu, nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pande, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa, kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano, si ataharibu?
Mnaona hata mimi navumilia wale wa maandamano na mara naongelesha hawa kidogo nini nini, kwa sababu sasa unajua hii dunia hii, na mambo ni namna hiyo, so tunazungushana tu hivyo, lakini tunahakikisha kwamba kazi inaendelea.
Tunasema kuna jukumu ya serikali ya juu na jukumu ya serikali ya chini. Kujenga masoko, soko ni jukumu ya serikali ya chini. Wamekataa nayo, wanataka wao ndio wanajenga soko, alafu rudi na kuja kufungua. Unasikia hiyo?
Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri, simuliona kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu, kuna mtu amemchagua.
Kujenga manyumba ni jukumu ya serikali ya chini, wamekataa na pesa. Matibabu ni jukumu ya serikali ya chini, wamekataa na pesa.
Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa. Akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Yuko sasa hiyo miaka 80 sasa ina miaka nasonga.
The continuity of a government is a strong party.
Wacha kununua wabunge ambao walichaguliwa Kwa chama ya Azimio.
Wakenya wote wa ng'ongo zote za Kenya to join chama ambayo ni ya kimataifa, chama ya kitaifa cha UDA.
Wanachama wote wa UDA tunaenda kufanya uchaguzi Disemba.
Wabunge wamepigwa mnada, wanapiga kura bila kufikiria.
Mimi ndio naweka ile register ya shares. Nyinyi mko na shares mingi kabisa.
Sasa ifunguliwe, ifunguliwe. Wote wanasema sasa ifunguliwe, nione mkono.
Kila mtu muingie kwa chama ya UDA. Wamama, mkiniona hapa kama chairperson, mjue hiyo chama, muende mchukue hizo viti zote huko grassroots.
Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa anakaa, nimekuta ilikuwa inanyesha kama mchana. Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria sufuria ya kuteka maji. Choo zote zimevunjika, maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe, si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi, sikuwa najua ameumia kiasi hiyo.
Kwa sasa hivi kati ya shilingi 10 ambayo tunaokota kama ushuru, shilingi 6 kwa shilingi 10 tunatumia kulipa madeni, kwa sababu jukumu la kujenga Kenya ni jukumu letu. Wale wanaota ndoto ya kwamba wataiba mali yetu ama watatumia